Yes, mtazamaji wa Global TV Online kutoka Chamazi jijini Dar es Salaam ambapo michuano ya AFCON ikiendelea kufanyika hapa ni timu za Morocco dhidi ya Senegal na matokeo ni 1-1 mpaka sasa hivi. Niko jukwaani hapa kwa ajili ya kuongea na mimi na mashabiki wawili watatu kujua nini ambacho wanatazama kuhusiana na michuano hii. Mimi naitwa Kushoka Joseph, niko na Asha Kabuka kwenye kamera anayesababisha mitambo hii kuonekana. Mambo vipi bro?
Safi, mambo vipi?
Fresh, mjitambulishe wa Tanzania wajue ni nani?
Kwa jina naitwa Fidelis Liuka Eli almaarufu Mwamba Lusaka Chama. Kwa jina la mpira, mimi mwenyewe mwana michezo.
Bana, safi sana. Wewe kama mwanamichezo unaitazamaje michuano hii toka ilivyoanza hapo jana mpaka leo na hii mechi unaiangalia sasa hivi?
Yaani kama mwana michezo, kitu ambacho nazungumzia hii michuano naitazama kwa ukaribu sana, kwa sababu kwanza mizuri pia inatupa changamoto kwa vijana wetu, kwa sababu mpira mzuri na timu zina ushindani na wameonyesha kitu kweli, wanataka kitu kwa sababu wanatoka mbali wanakuja kama hapa, hawezi kufanya kitu tofauti, hawezi kufanya kitu tofauti kwa sababu ya wanataka ushindi timu zote mbili. Ila kikubwa leo timu zote mbili zimenifurahisha kwa sababu zinacheza mpira, zinajiamini, na hata kama Senegal imerudisha kipindi cha pili dakika za mwisho sio mbaya, ila kwamba mpira unachezeka, tunafurahi mashabiki.
Au sio?
Ya.
Kwa wewe ungekuwa mshabiki wa timu gani leo?
Kwa leo hapa hii mechi, yaani kwa leo hapa hii mechi mimi ni mshabiki wa Senegal kwa ajili ya black people wenzangu. Siwezi kumshangilia mtu mweupe, si ndivyo bwana? Lakini kuna muda inakulazimu umwangalie kwa makini mtu mweupe kwa sababu kitu anachokifanya anafanya kitu kizuri. Sasa mtu kama anafanya kitu kizuri, hata kama adui yako, mpe tu sifa yake. Ila kikubwa nafurahi kwamba Senegal amerudisha ile goli, mimi nafurahi, naipa support kama watu weusi wenzangu.
Ina noma mzee, umetisha kinoma.
Ya, nashukuru, safi safi.
Kati ya Morocco na Senegal, mambo vipi washikaji?
Shwari kwema.
Bana, soka mnalionaje?
Soka fresh tu. Watu wanapiga mpira kama kawaida.
Uko upande wapi leo?
Morocco.
Kwa nini Morocco?
Morocco anajua.
Wanajua? Kuliko Senegal.
Ukimwangalia kama namba 10 na ngapi yule anajua mpira, namba 16 anajua sana mpira. Yaani fundi moja mzuri sana wa mpira.
Kiwango cha Morocco na cha kwetu sisi kama Serengeti Boys unakionaje?
Morocco anajua hatuwezi.
Hatuwezi?
Hatuwezi.
Bwana unaniangusha bwana.
Mimi nakwambia Morocco hatuwezi.
Haya bana.
Wanajua.
Jina lako nani?
Naitwa Sadam.
Fresh, mambo vipi?
Fresh vipi hali baba?
Uko upande gani leo?
Mimi nipo upande wa Senegali. Nipo Senegali kwa sababu ni weusi wenzangu, alafu nimewapa hamasa ili na mimi nifaidie kutoka na ngozi yangu nyeusi.
Kiwango chao lakini umekionaje ukilinganisha na Morocco?
Senegali wapo vizuri. Wenzetu wapo vizuri, wapo juu kimpira, wanapiga mpira unaonekana upo wazi. Kwa hiyo wache wacheze mpira vijana kama wanavyocheza. Na upande wetu wa Tanzania au wa Senegali sio kwamba tuwawezi, tunaweza kwa sababu mcheza kwao siku zote hutunzwa. Tunaweza kawapiga hata tano wakaondoka zao. Unajua?
Jana umeangalia mechi?
Jana nimeangalia.
Kwa mchezo wa leo na jana unaonaje kiwango cha hizi timu zote?
Kikubwa katika mpira magoli yakiwa mengi ndio uzuri wa mechi inapokuwa, kwa sababu watu tunapokuja kuangalia mpira tunaangalia magoli. Kwa hiyo kama magoli yatakuwa mengi na maana mechi ilikuwa 50-50, sema amezidiana mbinu ya kiufundi tu.
Matumaini ya kusonga mbele pia.
Yapo kwa sababu wale wenzetu walioshinda jana wanawezekana akakutana na timu nyingine wakatoa sare, sisi tukashinda. Au wakafungwa, sisi tukashinda, sisi tukapita, wao wakaondoka.
Basi fresh sana. Mwingine ambaye anaweza kuongea hapa. Namtafuta jamaa mwingine.
Na mambo vipi?
Bana, jitambulishe.
Kabla kitambulisho, naitwa Selekado kutoka Tangazo.
Mechi umeionaje hapa?
Mechi nimeona vizuri sana.
Kitu gani kimekufurahisha?
Kitu ambacho kimenifurahisha kuja kuchomoa ile goli la dakika 90 za nyongeza.
Upande wa
Mimi kwa upande wa Senegali. Maana kuna wanangu kule kina Sadio Mane. Yeah. Mimi mshabiki wa Liverpool double.
Njoo basi, mambo vipi?
Mambo poa.
Jina nani vile?
Jina naitwa Kilemeke Bakari.
Gani kimekufurahisha katika mechi?
Furahisha mpira leo mzuri kidogo, Senegali wazuri.
Kutoka sare 1-1.
Fresh mpira mzuri wamecheza, ila Tanzania wametuuzi jana.
Lakini matumaini bado yapo.
Matumaini tunakubali bado yapo, tutakubali vizuri.
Haina noma, haina noma, nashukuru sana. Bro, njoo tumalizie na kwaje?
Fresh na kwaje mzee baba?
Fresh eh?
Uko na vibe kama rote kwa Senegal.
Kama kawa. Vibe kama lote kwa Senegal. Senegal ni wanaume wamepambana kihakika, dakika 90 ndio zimesoma ubao. Unaambiwa engineer soma ubao ule.
Wameonekana kuzidiwa, wametanguliwa goli na walikuwa hawana tumaini la kurudisha.
Kiukweli Senegal kati tumezidiwa, ila kiukweli tumepambana. Siku zote mwanaume alali njaa atachelewa kula. Kiuhakika vijana wamewakilisha.
Kiwango cha timu zote mbili umekionaje?
Kiwango nimefurahia mpira wa leo kama jana. Kikubwa vijana wapambane. Tunashukuru TFF na Afrika Kafu kutuletea michuano, tumewapokea kwa mikono yote miwili. Hakika tutajitokeza kwa wingi, na waziri mkuu alisema Kitonga kama kawaida watu tutateleza.
Haina noma, haina noma. Haina Bwana, unaitwa nani?
Fresh mzee. Mimi naitwa Twalibu Abubakari.
Au sio? Michuano umeionaje mpaka ilivyoanza jana na leo?
Bwana, michuano mizuri sana. Hasa hii timu ya sasa hivi tuliocheza nayo hii vibaya mno yani, imesimama.
Wewe uko upande upi leo?
Niko upande wa Morocco.
Morocco kwa nini?
Morocco ni ngozi babu. Mimi si
Wale weupe zaidi yako.
Mimi ndo ngozi zetu za Morocco kama hivi unavyoona mzee.
Lakini kiwango cha timu zote mbili unaziona?
Kiko sawa.
Kiko sawa.
Kiko sawa bosi.
Ametoka moja moja.
Moja moja. Kiko sawa wote. Mimi Mwarabu mzee. Kama hivi unavyoniona.
Umetisha babu. Okay, mtazamaji wa Global TV, kama unavyosikia mashabiki wakijinasibu kwa timu zao ambazo walikuwa wanazishabikia leo. Kumbuka ilikuwa ni Morocco dhidi ya Senegali na matokeo ni 1-1 kutoka uwanja wa Chamazi. Michuano hii inaendelea tena nafikiri kesho kutwa ikipigwa kundi A tena litapigwa kwa michuano ya under 17 AFCON katika kundi A. Mimi naitwa Kushoka Joseph, nilikuwa hapa kwa ajili ya kukuletea matukio yote ambayo yanaendelea kwa michuano hii ya AFCON under 17. Tukutane tena kesho kutwa, michuano hii itaendelea hapa hapa Chamazi au uwanja wa Taifa, kwa sababu michuano hii inafanyika katika viwanja viwili tu kati ya Chamazi na Taifa. Kwa utakutana Taifa tena Jumatano ya wiki hii. Bye bye. Nyuma ya kamera huko Asha Kabuga anayekusababishia picha hizi. Endelea kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Global TV Online.
Mzee Tuzo, shikamoo.
Marhaba.
Mama Tuzo, shikamoo. Naona iko busy na simu.
Hiyo simu ina story. Tulipokuwa nyumbani alikuwa na simu ndogo inayohifadhi picha chache. Tulipofika mjini nikamnunulia simu janja kwa Tuzo Points.
Ndio
kama unavyomuona hapo.
Keki tena kuna birthday.
Haswa, na hiyo keki ina habari yake. Mkwe wangu alisahau keki.
Usiniambie.
Ikabidi tukimbie hadi bekari. Kufika alikuwa na pesa pungufu. Nikamwambia usijali. Nikaongezea tukalipa kwa Tuzo Points. Karibu tukate keki.
Mama, baba anapiga.
Happy birthday mwanangu. Jamani mmependeza.
He, na kifurushi kanoko Tuzo Points.
Soda ta, ishi kituzo, tusherekee.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Tuzo. Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Internet yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Kuwa mama ni zaidi ya kuitwa mama. Mama bora ni yule anayefanya maamuzi sahihi kwa ajili ya usalama na afya ya familia yake. Nimeamua kuwa mama bora kwa kutumia Emina All Purpose Cleaner, ambayo ni sabuni ya maji kwa matumizi ya nyumbani. Ina harufu nzuri na haichubui mikono, na tone kidogo tu, povu kama lote. Na washauri wakina mama wenzangu kuwa mama bora kwa kuchagua Emina All Purpose Cleaner kwa matokeo mazuri ya usafi.
Emina, usafi ni afya.